Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Nakuuliza through Watchdog, hii msamaha Kamacha alitoa, unadhani Kamacha ako genuine, ako real? Kamacha unajua tunamjua sana, wewe mjui, umeanza kumjua juzi juzi hapa, kuanza kutoa siri za watu, anza kutoa ukweli za watu. Through Watchdog, WTD, FBI, DCI, kweli unajua Kamacha? Unajua Kamacha akiomba msamaha ni mtu amependa kupretend, ni mtu ambaye amependa kujionyesha mbele ya watu akifanya kitu. So unadhani bila ameomba msamaha is real? Kwa sababu kupiga magoti si hoja. Watu wengi wanafiki au watu wengi ambao wako na roho ya kudanganya watu ndio inakuanga ready kulia haraka, wanakuanga ready kupiga ku kneel down, wanakuanga ready kusema maneno kubwa kubwa ili ujue ako serious. Kwa sababu Kamacha bila aliomba msamaha kulingana na mimi na vile tunamtambua, vile mimi namtambua kwa social media, vile mimi namtambua kwa mambo ya vipindi, vile mimi namtambua, niko 50-50, niko 50-50 na hiyo msamaha yake. Na wewe True Watchdog, naona wewe umemkaribisha kitu kama 100%, au umemkaribisha kama 70%, au umemkaribisha sijui kiwango gani, lakini mimi niko 50-50 na yeye, kwa sababu Kamacha ni yule ambayo ameact, amekula pesa ya watu, ameramba pesa ya watu, mpaka siku hizi anauza kitenge. Na nitakuja kwa analyze mambo ya Kamacha na Ayubu. Ayubu ule jamaa wa Tanzania na Kamacha. Nitakuja kueleza vile hizo vipindi imewasaidia, vile hiyo vipindi imeinua biashara zao. Nitakuja kueleza. Utajua Kamacha alikuwa anafanya kazi gani hata before aingie hizi vipindi. Utajua. Na pia utajua Ayubu alikuwa anafanya nini before aingie hizi vipindi. Ndio waanze kusanya mapesa, kuramba watu mapesa. Hadi unapata mwanamke iko gafu, hataki kutumia baba yake pesa wala mama yake pesa, anasema wanakula, hata sister yake. Na unapata amewacha mtoto mmoja hapa, watoto wawili hapa, watatu, watano, wengine amewacha hata sita, na amewachia mama yake, ameenda kuwatafutia, lakini kutumia mama yake pesa anasema watakula. School fees ako na bank account ya shule, analipa direct kwa bank. Anasema mama yake akiaguza atakula. Mama yako akikula pesa unasikia uchungu. Hata akikula iishe, upate watoto wako wakose kusoma, bado unasikia uchungu. Na wewe unatumia pesa. Yeah. Hiyo ndio kitu nasema. Wewe watumie tu warambe. Wataramba, wataramba, wakiisha watakuja kukuramba wewe. So hapa, hii apology ya Kamacha, mimi hapana. Mimi sijapokea kizuri kwa sababu gani? Hata pige magoti, hata pige nduru. Mambo ni matatu. Rudisheni pesa ya watu. Ombeni msamaha. Sawa, rudisheni pesa ya watu na ombeni msamaha. Kama huwezi, ameni Kenya. Kama huwezi, fungeni hizo machannel zetu. Channel zenyu.